Mwanzo ziliandaliwa.
Nachosema BOQ ya mradi huu wote, mkurugenzi, ilipitishwa tarehe ngapi ilisainiwa?
Tarehe 15 mwezi wa 8.
Tarehe 15 mwezi wa 8.
Ndio.
Alisaini nani?
Afisa elimu sekondari.
Wewe ulikuwa wapi wakati huo?
Mimi nilikuwa sijaja hapa.
Hujaja.
Ndio.
Naomba tukirudi niletewe barua alivyokuwa na kaimu. Tarehe 18 barua ya kukaimu ya huyo afisa elimu sekondari alompa yeye mamlaka ya kupitisha BOQ na awe na barua kukaimu inayomwelekeza kupata hizo nani.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Alafu kwa sababu hii tunacheza tu ndio tuko chini, watu walishakamilisha nani mie. Mheshimiwa Rais anajitahidi kutoa pesa, lakini sisi wenyewe watendaji kwa hatuna usimamizi wote wa miradi. Hata hii kusimamishana haitoshi.
Hizi BOQ alizoshika ni tulizorudia juzi sasa ili zirudi kwenye milioni 584. Kwa hiyo hizi zote ukizijumlisha hapa zilizopitishwa mwezi wa tarehe 15 mwezi wa 8 ni zile za milioni 700. Kwa hiyo huyu nimemteua juzi kama msimamizi mkuu wa mradi huu ambaye akatengeneza BOQ upya ambazo ni za milioni 584 ambazo amezileta Mheshimiwa Rais.
Hizi za kwanza aliopitisha 700 ni nani?
Ndio hiyo ambayo ni afisa elimu sekondari.
Sasa naomba hiyo aliopitisha 700 pamoja kwamba amesimamisha hajasimamishwa,
Yule tumempa barua ya kutoa maelezo.
msimamishi immediate, na nataka maelezo na msimamishe, na nachotaka maelezo aje hiyo BOQ mamlaka aliyopewa na nani, na je kama alikaimishwa ofisi ije nayo barua kumkaimisha na tarehe iliyosainiwa na taarifa zote.
Sawa.
Ame backdate hiyo jawabu najua ambayo tayari ni forgery, na TAKUKURU wako wapi? Hatuwezi chukuliwa aitwe na kuhojiwa, kwa sababu tunaenda kienyeji. Ali backdate na pili alitakiwa kumuuliza mkurugenzi aliyokuwepo kwamba kuna amount fulani ya kuweza kusign, asimamishwe mara moja. Na nataka maelezo ofisini kwangu wa ije zile BOQ na barua ya kukaimishwa yeye.